Kasongo must go, Kasongo must go. Umeregister? Umeregister kuwa voter wewe ama ni maandamano tu unataka kuenda ukule tear gas? Make sure you register right now.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
2027 iko inakuja. Kelele, campaign na promises kuanza, kuna jambo la muhimu ambalo ni kura. Na huwezi kupiga kura kama hujajiandikisha kupiga kura. Kwa ukumbusho, kila kitu inaanza na kujiandikisha kuwa mpigaji kura.
Watu wanakuwa registered as voters. IEBC wanaregister watu as voters. Kama you are not a registered voter, go and be registered. Come election time, go and vote in the person you want. You vote in your MCA, your MP, your governor, your senator, women rep and your president. This is your opportunity. Si ati mtu anakuwa voted in, unaanza kusema mlichagua so and so, mlichagua Z. Wewe ulikuwa wapi? This is the time, young people, tuchukue kura, tuchague wale watu tunataka. Wale watu tumeona hawafanyi kazi, tuwapeleke nyumbani. So go register as a voter so that your voice can be heard.
Kwa nini inakuhusu? Election ya 2022, takriban watu milioni 8 hawakuweza kupiga kura. Wewe jaribu kuimagine kama 2022 watu milioni 8 hawakupiga kura. Kama hao watu wangepiga kura, saizi Kenya ingekuwa wapi? Kwa sababu kungekuwa na difference kubwa kama hao watu wangepiga kura. Maybe wangetoa viongozi kadhaa, ama tungekuwa saizi tunaongea story ingine kama hao watu milioni 8 wangeweza kupiga kura. So 2027 ndio hii iko inakaribia, na ni jukumu lako wewe kuweza kujiandikisha kuwa mpigaji kura. Kisha baada ya hapo kura zikianza 2027 utakuwa na ile nafasi mzuri ya kuweza kufanya uamuzi bora na si bora uamuzi.
Acha nikupeleke na rada ya vitu unafaa kujua kabla uende uchukue kura. Utakuwa expected kwenda kuchukua kura at the IEBC constituency office. Hiyo ofa iko kwa kila constituency, not unless ni area iko na by election. Na wanakupiga services nne safi, which are 1. Voter registration, correction or update of voter details, kutransfer kura yako from one electoral area to another, and lastly, verification of voter details. Now, you will only be eligible to register if 1. We ni Mkenya na umri wako unapita miaka 18. Inamaanisha automatically you are in possession of a national ID or passport. Number 2, kama hujawahi chukua kura before, inamaanisha pia uko eligible kuchukua kura because hujawahi chukua. Number 3, hujawahi kuwa convicted of an election offense for the past 5 years. Pia wewe uko eligible. Keyword ni election offense. Otherwise, kama umecommit hizo offense zingine, hata ukuwe Kamiti, bado utadecide. Reason ya mwisho itafanya ukuwe eligible kupiga kura ni kama umeonyeshana wewe ni of sound mind, kumaanisha akili yako inaweza medi, unaweza reason, unaweza fikiria, like you can put 1 plus 1 together. Yote tisa, mi nachukua kura yangu leo.
So tusikuje tukuwe na watu wengi wenye hawatapiga kura, hata labda hiyo idadi izidi hiyo milioni 8 ya 2022. Kwa sababu vijana wanasema kura yao haihesabiki, so hakuna haja ya kwenda kupiga kura. Huku wamama kweli wanapiga kelele na kuongea kule vile wanataka mabadiliko, vile kiongozi fulani amewachosha, but ikifika hiyo wakati ya kujiandikisha kuwa mpigaji kura, then hawaendi, hawajitokezi. Na hata kama wako na kura ama wamejiandikisha kuwa wapigaji kura, ikifika siku ya election day pia hawajitokezi kwenda kwa ballot ama kwenda kwa vituo vya upigaji kura na kupiga kura, inakuwa ni vigumu. But pale vijijini wanapiga kelele, wanataka mabadiliko. Utatakaje mabadiliko kama we mwenyewe hauyuko tayari kufanya nini? Kutekeleza hayo mabadiliko.
Kasongo Must go, Kasongo must go. Umeregister? Umeregister kuwa voter wewe ama ni maandamano tu unataka kuenda ukule tear gas? Make sure you register right now. Continuous voter registration is ongoing until the end of October, and we're moving into the second week of October, so we don't have much time. Make sure you observe those timelines, and how you can register is by walking into any IEBC station, any, because right now remote registration is possible. That means that you can be in Nairobi and register to vote in Kisumu. So that's possible, as well as I've heard that they have assigned IEBC clerks at Huduma Center. So if you are around Huduma Center or have gone in for another service, you can also register while there. If you have registered before or have voted before, you can also go to the IEBC website to just verify your details, because I've had stories of people who have registered before and then they come and find their details missing. So it's the time to sort all of that. If you don't know where you can find an IEBC station around you, the IEBC website has a list of all stations around different constituencies. You can either do that or also you can ask around. Remember when you were looking for an ID, so you usually asked, where is the chief's office? And they showed you. Yeah, you can also do that. But make sure you register. Voting is the one way in which you can actually make an actual change. So make sure you register. I've seen some of my age mates actually registering right now. I'm super proud of you. Yes, I love it. We'll fight about where you are the past 3 times, but right now, focus, focus. 2027 is the goal.
So wanapiga hivyo makelele but hawajajiandikisha. So mabadiliko hayaji tu kwa kuongea. Mabadiliko yanatokea kwa kufanya kwa vitendo ama kuonyesha kwa vitendo. So hapa ni vitendo vinahitajika. Kama unataka mabadiliko, then fanya uamuzi ama act. Kama unataka change, then act. Na kitendo cha kwanza ni kujiandikisha kuwa mpigaji kura. Ndiposa 2027 utakuwa na hiyo nafasi ya kufanya uamuzi wewe peke yako, wewe binafsi pale kwa ballot. So kama unataka mabadiliko, hayo mabadiliko yaji tu kwa kuongea pale mitaani, kwa social media, no. Mabadiliko yanaanza pale utakapojiandikisha kuwa mpigaji kura. Na your vote, your power. Hiyo tu ndio nguvu peke yake uko nayo. So the moment hata tunaimba pale, tumesikia hapa vile Gen-z. In fact kwanza Gen-z saizi inafaa sasa, hii ni opportunity yenye tumepata. Gen-z wa Kenya, hii ni opportunity tumepata. Kura yako si tu kwenda pale kwa kupanga laini, kisha unapanga laini, unaingia kwa voting room, unapewa ile papers za kutick. So hiyo tu isiwe, hiyo si tu kwenda pale na kupewa karatasi na kujaza, no. Hiyo ni sauti yako. The moment umepewa hiyo ballot paper, hiyo ndio sauti yako na ni wakati wako wa kuzungumza kupitia kwa hiyo ballot. Hapo ndio utafanya uamuzi wewe binafsi. Utafanya uamuzi jinsi bei ya bidhaa itakuwa kwa miaka 5. So wakati unafanya uamuzi pale, wakati wewe mwenyewe una decide wewe mwenyewe pale jinsi vile unga, bei ya unga itakuwa, fuel na kadhalika, kumbuka hapo ndio sauti yako ya kwanza inafaa isikike. Policy zote zenye zitakuwa zikigovern serikali yenye itachaguliwa 2022 inaanza na wewe mwenyewe wakati ulisimama pale kwa voting room na ukafanya uamuzi. Na hiyo uamuzi ndio itakuongoza kwa miaka 5. Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video za hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Asante sana kwa hiyo like. So tumeona wakati hii movement ya Gen-z imekuwa ikitikisa siasa za Kenya, wakisema Ruto must go, wakajaribu wakafanya maandamano, wakafanya mambo yote yenye waliweza kujitahidi nayo ili ku make sure maybe serikali imeweza kubadilika, hata Rais William Ruto kutoka mamlakani. But hiyo yote tumeona vile wanasiasa walikuja wakaji regroup, wakina Raila Odinga na nani wakakuja wakajigroup, wakaweza ku suppress maandamano ya Gen-z. But sasa Gen-z inafaa wakae wakijua hii ndio opportunity ya sauti yao kusikika 2027. Hii ndio opportunity wako nayo kujiandikisha kuwa wapigaji kura.
Kitu cha pili ama jambo la pili, 2027 Gen Z, nyinyi ndio tegemeo, muweze kujitokeza kwa wingi zaidi, muende pale kwa vituo vya kupiga kura, muweze kufanya uamuzi pale, kwa sababu hiyo ndio uamuzi peke yake ya kikatiba mwananchi aliweza kupewa moja kwa moja ya kuweza kufanya ama kuweza kuchaguana. So pale ndio tutaleta mabadiliko. But kama tutafika mahali tujiregister, but ikifika wakati ya election day then hakuna turnout, turnout iko very low, then bado itakuwa ni vigumu, kwa sababu I'm sure mtu asipojitokeza kwenda kupiga kura, huyo mtu hata akikuja complain hizo 5 years na yeye mwenyewe akutoka kwenda kutoka na kwenda kupiga kura, then bado huyo atachangia bad leaders kuchaguliwa. So the best way ni yoyote yule ajitokeze, ajiregister, ikifika wakati ya kupiga kura aende apige kura, kwa sababu I'm sure saizi kama Gen Z na Wakenya wengine wote watajitokeza wenye wajakuwa registered, waende wajiregister, then silaha yake ya kunyorosha hao viongozi wenye wameshindwa kutekelezea Wakenya mambo yenye waliweza kuahidi, then ni kura. Kura ndio sauti ya mwananchi. So yoyote yule mwenye anataka mabadiliko ndio 2027 asikuje bado na kuanza kulia, ni ajiandikishe saizi na ajitokeze kupiga kura. But kama unaona hautaki mabadiliko, hautaki kujiregister, then ni vizuri ukae nyumbani. Kama serikali ya 2027 itaenda mrama, ufunge mdomo, usikuje kulalamika, sababu nafasi ilitokea ya kujiregister, umekataa kwenda, then utakuwa pale kwa mitaa umekaa pale na kuanza kulalamika vile hii serikali ni mbaya. Yetu wewe ulichangia kwa sababu haukujitokeza na kwenda kupiga kura. So wewe na yule mwenye hatakii nchi mema mko the same WhatsApp group. So the best way ni kujitokeza na kwenda kupiga kura. Opposition ni must wahamasishe Wakenya ama wananchi wenye hawajajiregister waende wajiregister. Isikuwe tu kupiga midomo pale "Ruto must go, Ruto must go", but hawana ile strategy ya ku make sure kweli William Ruto ameenda nyumbani. Kwa sababu ukisema hivyo na ukose kujitokeza kwenda kuwa registered, ukose kutokea kwenda kupiga kura, hakuna mwisho 2027 tutakuwa tu bado na hao viongozi wabovu, bado tutakuwa tu nao, bado watakuja tu wachaguliwe, bado tu tutabaki kulalamika, bado tu tutaandaa maandamano hapa na pale. But kama sauti yetu itasikika pale kwa ballot, tupige kura ile yenye hata hao viongozi kujaribu kuiba na kushortchange uamuzi wa wananchi itakuwa ni vigumu zaidi. Hata wakijaribu itakuwa ni vigumu. Kama sauti ya Mkenya ama ya mwananchi imesikika pale kwa ballot, itakuwa ni vigumu zaidi. So chukua kitambulisho chako ama passport, elekea kwa ofisi za IEBC popote pale kwa ofisi zao. Pia wameweka zile pia registration inaendelea pale kwa Huduma Center. Enda pale kuwa registered, enda pale verify information yako kama kweli bado uko kwa sajili ya mpiga kura. Ukitaka pia unaweza badilisha polling station. Labda ulikuwa mpiga kura wa Nairobi, umehamia mashinani, unaruhusiwa kwenda kubadilisha. Pia vile vile kama wewe hujajiregister na unataka kuregister but uko Nairobi na utapigia kura maybe pale mashinani, kama ni Nairobi, kama ni Western kule ama Central ama wapi penye utapigia kura, pia unaweza enda Huduma Center na useme ukuwe registered but kupiga kura utapigia kule reserve, pia inakubalika. Sio must tu hata kama unaishi Nairobi then utakuwa mpiga kura wa Nairobi. Hapana, unaweza kuwa registered Nairobi but utapigia kura reserve. So hiyo yote inakubalika. So the best way mwananchi, the best way Mkenya mwenzangu, the best way Gen Z, the best way youth wa Kenya ni kujiregister, na sio tu kujiregister. 2027 jitokeze, fanya uamuzi bora na si bora uamuzi. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.